Ni Mafia kwa ajili ya baraza la wafanyakazi. Sehemu mojawapo ambayo tumetembelea ni shule ya msingi Vunja Nazi ambayo imejengwa ni mpya na ina madarasa mawili. Shule hii ni nzuri, inapendeza na yote ni matunda ya rais wetu Mama Samia. Mama Samia ametuona na sisi wana Mafia. Katika shule mpya ambazo zimejengwa, shule ya Vunja Nazi na yenyewe imepata nafasi ya kuweza kuwezeshwa kiasi cha shilingi zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo zimejenga madarasa kama mnavyoyaona. Tumeweza kupitia, ni madarasa mazuri, yanavutia, ya viwango. Kwa kweli nipate kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya Mafia, lakini pia na msimamizi dada Sharifa ambaye aliweza kusimamia vizuri, kwa kweli ameweza kuitendea haki. Kwa hivyo nitoe tu wito kwamba walimu wapate kufundisha vizuri na watoto wapate kusoma, kwa maana kwamba mazingira yanavutia, walimu wako sehemu nzuri ambazo huwezi kumficha mtu kwamba unafundisha eneo gani. Maana kuna shule zingine hata kumwambia mtu niko sehemu hii nafundisha unaona aibu, lakini hapa unaweza ukapiga picha ukatuma ukasema niko hoteli fulani nzuri, kumbe uko kwenye madarasa ambayo yamefundishwa. Mama Samia oye! CCM safi!
Safi.
Asante sana.
Shukuru kwa siku ya leo ndugu mwandishi kufika hapa shule ya msingi Vunja Nazi. Kwa majina naitwa Sharifa Mngwali, ndio msimamizi wa mradi huu. Shule ya msingi Vunja Nazi ina jumla ya vyumba vya madarasa 7, lakini kwa sasa vyumba vinavyotumika ni viwili, darasa la awali pamoja na darasa la kwanza. Wanafunzi hawa tumewachukua kutoka shule ya msingi Kilimahewa, kwani tumezingatia hasa ni umbali wanaotoka. Wanatoka maeneo ya mbali kuifikia shule ya msingi Kilimahewa. Serikali kwa juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan za kupata elimu katika mazingira salama na ya jirani, hivyo imezingatia masharti yote. Kwa hiyo wanafunzi hao walikuwa wanatoka Vunja Nazi, wanatoka Kitomondo, wanatembea mwendo mbali. Lakini nishukuru halmashauri ya wilaya ya Mafia ikiongozwa na mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, mkurugenzi na vitengo vyake, wameweza kusimamia mradi huu na hatimaye umeweza kukamilika na kuanza rasmi mwaka huu. Lakini tumshukuru pia Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiona Mafia, kwa kuipa kipaumbele miundombinu mizuri ambayo kwamba kila mmoja inamvutia. Tunamshukuru sana, tupo nyuma yake. Alipo yeye na sisi tupo. Alipo yeye na wanamafia wapo. Kwa nafasi ya pekee ni mshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Kipanga ambaye ni naibu waziri wa elimu. Amepambania Mafia kwa kuboresha miundombinu hususan ikiwepo na hii shule. Lakini bila kumsahau mwenyekiti wa halmashauri naye hakuwa nyuma kwenye kusimamia nguvu kazi, kuhamasisha jamii na kuweza kujitolea. Hakika sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru viongozi wote kuanzia ngazi ya juu, Mheshimiwa Rais na viongozi wao.
Kwa jina naitwa Mwalimu Fikiri Bakari Ngaloka, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Vunja Nazi. Vunja Nazi ni miongoni mwa shule mpya ambazo zimeanza kudahili wanafunzi kwa mwaka huu wa masomo 2024. Kwanza kabisa nipende kuchukua fursa hii kuweza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuletea miundombinu ya ujifunzaji katika halmashauri yetu ya Mafia. Lakini vile vile ningependa kumpongeza mbunge wa halmashauri ya Mafia kwa kuweza kupambana kuhakikisha kwamba Mafia nayo wanapata miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini vile vile nimshukuru mkurugenzi mtendaji pamoja na halmashauri kwa ujumla. Shule ya msingi Vunja Nazi tumeweza kufanya usajili, maanake huu ndo mwaka wa kwanza kufanya usajili, maanake hii shule imesajiliwa mwaka huu. Tumeweza kufanya usajili wa wanafunzi wa darasa la kwanza pamoja na wanafunzi wa awali. Lakini nipende kutumia platformu hii kuwaomba wazazi, walezi Pamoja na wanamafia kwa ujumla watambue kwamba hii ni shule yao na imefunguliwa. Tunawakaribisha sana na bado tunaendelea na zoezi zima la usajili kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na chekechea, kwa sababu usajili unafungwa tarehe 31 mwezi wa 3. Kwa hiyo nafasi ipo, nawakaribisha wazazi, nawakaribisha walezi hasa wa hivi vitongoji vya Vunja Nazi, vitongoji vya Kitomondo, wawalete watoto wao katika shule ya msingi Vunja Nazi ambayo kwa kusema kweli ina mazingira mazuri sana ya kuvutia, mazingira ambayo ni salama na wanafunzi watapata maudhui yale ambayo Wizara ya Elimu ambayo wamekusudia. Lakini vile vile napenda kuwapongeza wadau mbalimbali ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba shule hii inafikia haya mandhari ambayo tunayaona kwa hivi sasa. Lakini kwenye swala la changamoto nitapenda kuzungumzia vitu vichache sana ambavyo sisi tunaona ni changamoto kwa mazingira yetu. Nitaanza kuzungumzia changamoto ya kwanza, ni changamoto ya mbwa ambao wanazunguka sana katika maeneo yetu ya shule. Ukiangalia kwamba vijana wetu maanake ni wadogo sana, darasa la kwanza, chekechea ni wadogo sana. Sasa ukiangalia huu mtaa kuna idadi kubwa sana ya mbwa ambao inapelekea usalama wa watoto wetu unakuwa hatarishi kulingana na hao mbwa ambao wanazurura zurura. Kwa hiyo ningependa kuwaomba serikali, wadau mbalimbali waweze kutusaidia kuweza kuiondoa hii changamoto ya mbwa ambao wanatukabili katika mazingira yetu ya shule ya msingi Vunja Nazi. Lakini changamoto ya pili maanake kwamba ukiangalia shule yetu ina madarasa ya kutosha sana. Kwa mfano maanake kwa mfano ukiangalia kwamba shule yetu ina madarasa 9, lakini katika hayo madarasa 9 maanake madarasa 6 yamekamilika kwa kiwango ambacho kinatakiwa na serikali. Kwa madarasa 6 yapo kwa ajili ya kuweza kutumika kwa wanafunzi, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi maanake kwamba tunatumia madarasa mawili, maanake tunatumia madarasa mawili tu, kwa madarasa 4 yapo tu wazi hayatumiki. Kwa hiyo hii yote inatokana na uhaba wa walimu katika eneo letu la kikazi. Kwa hiyo tulikuwa naomba tungepata walimu, maanake kwamba tungeweza hata kupunguza wanafunzi kutoka shule ya msingi Kilimahewa ili mradi tupunguze msongamano katika shule ambayo ipo karibu sana na hii shule ya msingi Vunja Nazi.